Mtazamaji wa NEC Online TV, leo ni Juni 15 mwaka 2023. Karibu katika kipindi cha magazetini leo hapa NEC Online TV. Kuletea kipindi hichi naitwa Mroki Mroki, lakini kwa upande wa elimu ya mpiga kura nitakuwa naye Desmond Haukila. Karibu.
Asante. Leo katika elimu ya mpiga kura nitazungumzia kuhusu uamuzi wa pingamizi dhidi ya mgombea wa kiti cha rais au makamu wa rais. Baada ya kupokea pingamizi, tume itamjulisha kwa maandishi mgombea aliyewekewa pingamizi na kumtaka atoe maelezo yake. Baada ya kupokea maelezo hayo, tume itatoa uamuzi wa kukubali au kukataa pingamizi husika na itawataarifu wahusika wa pande zote mbili kuhusu uamuzi wa pingamizi hilo. Uamuzi huo wa tume aidha kuhusu pingamizi dhidi ya mgombea wa kiti cha rais au makamu wa rais utakuwa wa mwisho.
Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa katika udondozi wa magazeti, na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo, ambao wao kubwa zaidi wanasema Samia, maendeleo yatamfikia kila mtu. Msuya aeleza alivyomudu uwaziri mkuu. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito anasema Mbarawa aeleza sababu Zanzibar kutohusika uwekezaji bandari. Na upande wa michezo, gazeti Habari Leo wao wanasema Nabi Mayele wagonga vichwa, Singida Big Stars yapigwa bei. Ni habari hizo za gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti Zanzibar Leo habari kubwa inasema Dkt. Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka Korea, NEC yatangaza uchaguzi mdogo kata 14 bara. Ni gazeti la Zanzibar Leo hilo. Lakini tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru anasema Rais Dr. Samia ahidi makubwa. Lakini habari nyingine inasema leo ni bajeti kuu. Ni bajeti kuu hii leo. Basi ni gazeti la Uhuru hilo. Upande wa michezo, gazeti Uhuru wao wanasema kumekucha uwanja wa Afcon Arusha. Yanga yachambuliwa kibabe. Ni habari hizo kutoka gazeti la Uhuru. Lakini gazeti Nipashe wao habari kubwa wanasema kilichojificha wanafunzi kukwepa kidato cha tano, wazazi wasomi waanika sababu zinazoshtua. Ni habari katika gazeti hilo la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema Mwigulu kuja na hoja tano mpya. Haya ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe upande wa michezo wao habari kubwa wanasema Nabi ataja maeneo ya mabadiliko Yanga. Abainisha nafasi tatu zenye uhitaji muhimu zaidi, pengo la Feitoto wameacha dash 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 pale. Basi tukisoma tunaweza tukajua. Simba Azam wapimana nguvu kwa Bajana. Ni habari hizo za gazeti la Nipashe upande wa michezo. Haya, tukiingia gazeti Majira, gazeti Majira wao habari kubwa wanasema Samia afichua siri ujenzi miundombinu, lakini ufisadi wafyeka watumishi sita. Ni habari hizo haya za gazeti la Majira. Upande wa Majira michezo, wao wanaandika habari kubwa zaidi wanasema Yanga yapewa tuzo uchangiaji wa damu. Haya ni Singida Big Stars wapigwa bei Fountain Gate. Ni timu ile ya Singida Big Stars imepelekwa sokoni sasa, imeshauzwa. Haya, gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanasema bajeti ya serikali 2023/24, siku 365 za kucheka kulia kwa wananchi. Ni namna gani ukisoma Mwananchi basi utaweza kujua. Lakini vifungu mwiba sheria ya uchaguzi. Ni habari hizo zilizoandikwa na gazeti Mwananchi. Tukienda katika gazeti mahususi kwa ajili ya habari za kimichezo, gazeti Mwana Sports wao habari kubwa wanasema haya sasa Lilepo mezani ni afunguka dili lote. Ni habari za Mwana Sport hizo. Lakini Mgunda asema ukweli wote, nao ni Mwana Sport hao wakituhitimishia udondozi wetu wa magazeti hii leo. Mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini leo, ambapo tulikujuza habari zilizojiri katika kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma za habari za michezo. Lakini pia tulikuwa na elimu ya mpiga kura ambayo ililetwa kwako na Desmond Aukila. Naitwa Mroki Mroki, hadi wakati mwingine, kwa heri.